Kuja ndani, hasira ya ule anakuletea wewe. Umemwongelesha inakuwa kichapo ni chako, wewe unachapwa. Hiyo ndio sana inafanya nyumba mingi zinabomoka. Juu kama mmekosana na hawara wako huko nje, si mumalizanie huko. Ukikuja kwa nyumba, si ulete furaha kwa nyumba. Hiyo ndio chanzo nyumba mingi zinabomoka.
Ukakuwa unajifanya wewe ndio kichwa, hutaki kusikia. Hiyo pia inachangia sana mkosano ndani ya nyumba. Kwa hivyo kwa nyumba pia inataka mnakaa mnaelewana, wewe haupendi hii na mimi sipendi. Kwa hivyo tutafanya aje ndio tusuluhishe? Maelewano inakuja kati yenu nyinyi wawili, mkae chini msuluhishe, mjue venye mtafanya. Na ukweli venye Rajabu amesema, wanawake wengi tutaingia motoni sababu ya mdomo. Kweli kabisa, sababu mwanamume anaweza kuja ametoka kazini amechoka, wewe hata ushughuliki na yeye, haumwambii chochote, wewe unafanya tu shughuli zako. Na yeye akitoka huko kwenye ametoka, anajua wewe ndio mwenye unafaa kufanya nini, kumshughulikia, umuulize unataka kula, nikuwekee maji, vitu kaa hizo. Hizo sasa ni vitu zenye kuna wanaume wengine wanataka kufanya hivyo na wewe unakuwa hauna hiyo time. Sasa pia hiyo inachangia.
Salamu alaikum. Mimi kitu yenye najua kulingana na experience yenye
Wamezima.
Salamu alaikum. Kulingana na experience yenye mimi niko nayo, kenye nachangia nyumba sana kuvunjika ni mwanaume anakuja ametoka nje, ni mlevi, akiingia kwa nyumba hujamkosea, anaanza tu matusi, anakutukana, anakutukana na kuchanganya mpaka na watoto wako. Sasa wewe kama mwanamke utavumilia kuona watoto wako wanatukanwa, na kwanza wanatukanwa bure. Hiyo ni kulingana na experience yenye mimi nimepitia. Nashukuru Allah saa hizi at least mambo yangu imebadilika, lakini kenye navunja nyumba sana sana ni mdomo wetu sisi wanawake na ulevi na matusi ya mwanaume.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka kuuliza nyinyi wote swali. Wakati umeamua kuingia kwa ndoa, lazima kuna matarajio mtu huwa naye, si ni kweli? Eh? Before uingie kwa ndoa, umpate yule ambaye kwamba unasema huyu sasa ndo nampeleka nyumbani ama huyu ndo atakuwa mume wangu. Si kuna matarajio huo unatarajia? Before uone huyu ndo anafaa kuwa mume wangu ama atakuwa mume wangu, unakuwaga umemcategorize ama umemdegrade ama disgrade. Mnanielewa? Yaani umemchunguza katika hali gani, umempa kiwango gani ya uzuri, umempa kiwango gani ya ubaya, ama unakuwaga tu umekutana na mtu yoyote tu bora anakutolea riziki ukasema huyo ndo atakuwa mume.
Hiyo ndakujibu. Wengine wanaficha true colour zao. Kabla muingie kwa ndoa anaficha true colour zake. Ile wakati mtakuwa naye kwa ndoa ataficha true colour zake, hutajua huyu mwanaume anakuwaga aje, anafanyaga aje, anakuwaga aje. Wakati mmejifungua mmezaa, ndio sasa anaanza kufungua kuonyesha mambo yake, na ukikutana na yeye alikuwa mzuri sana, hata akikutongoza ndio muoane alikuwa mzuri.
Hebu ngoja nikuulize, hii true color yenye anakuwaga ameficha, huwa unaingia kwa ndoa baada umekutana na mtu immediately, ama huwa unamsoma mtu kwanza ndo unaingia kwa ndoa?
Ndakujibu hiyo. Mimi nilisoma wangu kwa miaka 12 tukikuwa kwa relationship, ndio amenioa kwa ndoa, sasa tuko na miaka 4, na alificha kujionyesha kabisa.
Miaka 12 akaficha.
Ya hiyo ni relationship. Hakujitoa yeye kiyeye, alikuja kujitoa after amenioa tena.
Hebu for 12 years hukuwahi kujua mtu, lakini umekuja kumjua sahii kwa miaka 4.
Hakuwahi toa tabia yake kwa miaka 4. Alificha true colour zake, hiyo nakwambia, hiyo ni
Ndio nakwambia hivi, alificha miaka for 12 years alificha,
Sikujua anafanya anakuaga mtu aina gani.
lakini kwa miaka 4 sahii umemjua, ushamjua sahii.
Yenye alikuwa ananishawa, nilikuwa najua tabia zake, anapenda nini, anataka nini, kulingana na venye mtu anapenda. Lakini ile
Huyo mimi siwezi sema alificha, huyo sema tu alibadilika.
kama mimi naona
Hakuna mtu anaweza kukuficha kitu kwa miaka 12.
Sasa mimi nauliza, hebu ngoja Rajabu, mtu akiuliza maswali ukicheka, unaona unajidharau.
Huyu msicheke. Haya, turudi hapa. Mimi nilikuwa na lengo ya kuuliza hii.
Usicheke.
Sikieni kitu moja.
Ni mbaya.
Unajua kila mtu anapitia yake katika ndoa. Hata huyu mwenye kucheka anaweza kuwa yuko na zaidi ya huyu. Unaelewa?
Sasa ndoa, nataka tufundishane kuhusu ndoa. Sawa? Ndoa ni baina ya watu wawili ambaye ni mume na mke, lakini ndoa iko na nguzo yake, na sisi huwa tunateleza sana katika hizi nguzo za ndoa. Ndio unaona ndoa zetu mingi huwa zinavunjika, kwa sababu yote ile inazungumzwa hapa ni vitu zenye huwa zinafanyika tu katika ndoa, unaelewa? Na kuna vitu zingine sio sababu ya kumtoa katika ndoa, kama ya simu. Simu yangu unaiuliza nini? Simu yangu itakana hata ikilia hapo, achana naye hiyo, ione kama malaria queen. Walai, ione kama malaria queen. Kwa sababu gani? Mimi nafanya kazi. Tuchukue mimi hapa nafanya kazi. Wacha mimi mudu huyu. Mudu huyu ni wamama wangapi wanamsimamishaga? Ni kila mtu yeye huwa anatongoza. Si kila mtu anataka na shida yake, imamu. Mwingine hata ni shida ya nyumba, mwingine ni shida ya anataka kusaidiwa, mwingine unaelewa? So usipokuwa na hiyo, mudu atapigiwa simu hata na mama saa 8 ya usiku. Wamekosana na mume wake, amefukuzwa nje, anaona pale ya kukimbilia ni kwa mudu. Unaelewa? So, hawa tuache mudu. Mimi kazi yangu ni ya kuzunguka kwa maduka. Maduka mingi ni watu gani wanauzaga? Simu yangu hata ukiangalia ni mama nani, mama nani, mama wa duka, mama nani, mama. Simu yangu ni hiyo. Umenipata? Haya. Ndoa iko na nguzo tatu muhimu. Na iko na stages. Ndoa iko na stages. Ya kwanza tuzungumzie ndoa, nguzo. Nguzo ya ndoa kwanza ni mapenzi. Lazima katika ndoa mapenzi ipatikane. Si ni kweli? Huwezi kuolewa na mtu umpendi. Na hata ukiolewa na mtu umpendi hamtakaa. Si ni kweli? Ya pili ni uvumilivu. Ndoa lazima ikuwe na uvumilivu. Katika ndoa uvumilivu ikikosa, hakuna ndoa, kwa sababu huwezi kumvumilia mtu mwenye umpendi. Si ni kweli? Ya tatu? Uaminifu. Very good. Huwezi kukaa kumwamini mtu mwenye humpendi. Si ndio? Na huwezi kumvumilia mtu mwenye humpendi. Na huwezi kumwamini mtu mwenye, unaelewa? So hizi tatu lazima ziambatane katika ndoa. Hauwezi kuwa tu unampenda mtu lakini mimi simuamini. Inawezekana? So uaminifu ikishatoka katika ndoa, ndio sasa ndoa inaanza kufanya nini? Unaelewa? Lakini uaminifu inatoka aje? Turudi sasa katika stages za ndoa. Ndio ile ya kwanza mama dada alisema, mara ya kwanza ulikuwa ukinipaka mafuta, mlikuwa mnapakana mafuta.
Kando ya chupa.
Unaelewa? Hiyo ni stage ya kwanza ya udanganyifu katika mapenzi. Oh, mimi nisipokuona silali. Oh, mimi sijui bila wewe siwezi ishi. Wewe ndo roho yangu, wewe sijui ndo nini. Utaambiwa kila kitu. Na wewe pia utamwambia hata hivyo hivyo pia. Uko tayari hata kutoroka kwenyu uende kwake. Si ni kweli? Uko tayari kukosana, mzazi wako amekutuma dukani, lakini kwanza upitie huko ukamuone. Uko tayari kugombana na mtu yoyote kwa sababu yake. Hiyo ni stage ya kwanza. Stage ya pili tunaingia katika sasa, mshadanganyana vile mtanunuliana ndege, mtaenda picnic nini sijui Amerika. Sasa mnaingia sasa katika hiyo sasa. Unaelewa? Sasa mnakuja nyumbani, pengine hata mzazi aliona ule kijana akakwambia, ai, mimi huyo, ama hiyo nyumba hiyo, ama huyo msichana, mimi huyo. Unaelewa? Lakini ukakaa, mi baba ama mama, mi bila huyu afadhali nijiue. Mimi bila huyu sikai sita. Unaona? Mzazi mwisho anakuja anaona, ah, badala nipoteze mtoto. Eh, wana. Sasa unaingia katika ndoa. Hiyo ndo stage ya pili. Hii stage ya pili inaenda period ya miaka 1 mpaka 10. Kumbuka hawa ni watu wawili sasa, tabia tofauti, ukoo tofauti, mambo tofauti, mumekutanishwa katika nyumba moja. Unaelewa? Sasa hapa ndo zile vitu zenye tulikuwa tunadanganyana huko tutafanyiana, vile tulikuwa tunaambiana mtu halali bila yeye mwingine, sasa ndo tunatakana tuzifanye wapi?
Umenipata? Lakini sasa hizo zote tunakuwa tumeshatoka hiyo stage, tushawachana nazo. Sasa wewe akili yako bado iko, si uliniambiaga hiyo iliishaga. Sasa tuko katika stage ya real sasa hapa. Unaelewa? Sasa mwanaume ndo anaanza kuona kumbe nilikuwa natafuta kitu yenye siwezi. Kumbe nitakanaga asubuhi niamuke nikatafute kazi. Na huyu mama anakuwaga tu amekaa hapa amelala, akiamukaga ni tunakula nini? Unaelewa? Sijui nini. Yani, na hapo hamjapata mtoto. So hapo mwanaume anakuwa na uwezo wa kukuhudumia kwa muda wa mwaka moja, lakini bado akifikiriaga ile design, kumbe inakuwaga hivi, yenyewe ni ngumu. Unakuta mtu alioa jana lakini anakuja pale katikati yenu anamwambia Unaelewa? Na sisi leo tunamwambia hata hujaanza kupata mtoto. Ndo unaanza maisha. So hii stage inakuwaga ni ngumu hii period, kwa sababu hapo mnakuja mnapata labda mtoto wa kwanza. Sasa ule mwanaume anaanza kuona Pampers, maziwa, sijui nini, ugonjwa. Unaelewa? Part kubwa inatakana kuchezwa hapa ni kwa wewe mwanamke. Wewe ndio utamfanya huyu mwanaume atoroke. Kwa nini? Kwa sababu wewe unatakana kumtuliza huyu. Jua ni maisha mnaanza sasa, mtoto wa kwanza amekuja. Na angalia ndoa mingi, kama ninasema urongo mtaniambia, kufika mwaka 2 inakuwaga ngumu. Urongo? Ikienda 2, 3, 5 hamjawachana, at least mmesonga. Lakini kutokea 5 kurudi chini, ndoa mingi zinavunjikia hapo. Kwa sababu gani? Sasa ile uvumilivu inaanza kukwisha. Sasa ile nguzo ya uvumilivu hapa ndo inatakiwa. Hapa ndo inatakiwa nguzo ya uvumilivu. Kwa mwaka moja mpaka 5, mpaka 6, mpaka 10. Mpaka ifike pahali mpaka sasa wewe ushawahi kaa hivi ukaona wazazi wako, babako na mamako ni kama wanafanana. Ifike pahali yenye mpaka sasa ni kama wanafanana. Inafika mpaka pahali unasikiaga hata babako alitukanwa na unaona baba amenyamaza, na unajuaga babako alikuwa mkali. Ama mjua wale wazee wazee mnajua. Unaelewa? Inafika mpaka pahali mama anaambiwa toka, anaambiwa wewe ndio utatoka. Wasichana washakuwa wakubwa hivi, niende wapi? Si ndio hiyo sasa, hadi sasa imefika hapo. Unajua inafikaga hapo. Hii ingine wanakuaga mbio sana kutoka. Kwa sababu bado mko katika period ya kuvumiliana na kunini na kumpa mwenzako moyo. Ukiona anataka kulemewa, wewe ndio unatakana kumuinua. Unaona? Na wamama na hapo sasa wasichana wengi wanakuaga na ile, mi ukinitoa kwetu tafadhali sana, mi sikukuwa nafuaga. Kwa hivyo ni utatafuta mtu wa kufua. Unaona tena unaongeza. Oh, mi ukinitoa kwetu mimi hata mimi ugali mi yenyewe kusema ukweli, mi hata kwetu nilikuwa sikulagi ugali. Hivyo ndio mnasemaga. Na haki ya Mungu kwenyu mlikuwa mnakula mpaka ugali na chumvi. Lakini umefika hapa sasa ati ugali na sukuma, ati mimi kwetu nilikuwa sikulagi ugali. Kwanza mimi sukuma yenye haina nyama inanipea kiungulia. Sasa hiyo ndio unataka kuanza maugonjwa. Tunaambiana ukweli. Hapa ndo ndoa huwa zinavunjika. Sasa ule mwanaume kumbuka anakimbia mbio ya kutafuta huko nje na wewe hapa unamstress. Umenipata? Sasa hapo wewe yeye sasa anaanza kutafuta sababu. Sasa kwa sababu wewe hutaki kusema sijui ni nini anifanyii, sasa unaanza kutafuta sababu, sijui simu, sijui hana time yangu. Utatoa wapi time yako kama wewe umpi utulivu? Unatafuta hiyo time wapi? Wewe unatarajia mimi nikuje nimechoka, nimekosa huko nje, nikuje hapa mtoto hana maziwa, nikuje hapa sijui unataka nini, sijui harusi ya nani iko, nataka nguo, kuna veli inaitwa nini? Sare, na unataka tena nikuwe na time yako? Never. Sasa hapo ndo unaanza kuanza kufikiria ni kama iko na mwingine huko nje. Unajua wewe bado uko kwa ile ya silali bila wewe. Unasahau huko tulitokaga. Tuko katika stage nyingine hapa sasa ya kuleana. Na angalia wamama wengi wale wamekaa katika ndoa watakwambia nimevumilia mengi. Baba yenyu nimemvumilia mengi. Zamani wamama wengi walikuwa msichana akiolewa anapelekwa kwa mama mzee kwenda kupewa mawaidha ya kuishi. Na unaona hizo ndoa zilikuwa zinadumu. Kwa sababu unaambiwa hapa ni kuvumilia. Mama anakwambia hata huyu baba yako unafikiri ndio tufike hapa amenifanyia mangapi? Umenipata? Lakini sasa sisi hatutaki hiyo kuvumilia.
Na katika hii stage ya period ya mwaka 1 mpaka 10, wallahi ndio inakuwaga na mtihani mingi. Unakaakaa kidogo, mnastukia tena mtoto wa pili ameongezeka. Kale ka kwanza ndo aka kaiko tate na iko mama wengine hata wajuagi sijui kufanya nini, anafatanishaga hivi. Sasa bwana anaanza kuona toba ya Rabbi Mungu. Huyu anaanza kuniletea mapacha mapacha hapa. Unaona? Lakini badala wewe umpe moyo, wewe ndo unataka mimi sikukuja kwetu na mtoto. Na unasahau ukienda wewe ndo utaenda na huyo mtoto. Tena uchukue mtoto wako uanze kupelekea mama yako huko, aanze kukulelea tena mtoto wako. Unaona? Badala uvumilie, si uliyataka. So tunasemaga ukishaingia bafu oga. Sasa nyinyi mnataka kuingia bafu na mtoke hivyo. Unaona, ndio nimetaka kujua nini huwa inawatoa. Haya, huyu mwanaume ameng'ang'ana, unaweza kuta huko na mwanaume hard working kabisa wallahi. Anakutafutia, anakuletea kachumbi, anakuletea kasukari, akipata huko hata shilingi 500 anaona 400 wacha ifike home. Kuna mtoto huko anataka maziwa, kuna nini, anang'ang'ana. Sasa hiyo wewe naye, sasa ndo huyo bwana ameleta, sasa hiyo ndo mama yako ni mzuri. Hii sukari iko hapa kilo 5, acha kilo 2 nichotee mamangu, sawa? Hatukatai kuchotea mama yako. Sawa kabisa, mchotee, lakini mwambie. Kwa sababu yeye anajua amenunua sukari kilo 5, anajua mwezi mzima sina mbio ya sukari. Unaelewa? Lakini sasa wewe umeona iko kilo 5 hapa, sasa hiyo ndo sister yako, mama yako, sijui mjomba yako, sijui anti yako, rafiki yako amekuja anataka sukari, hata nilitoa kilo 5 hapa hivi. Ushachota. Bwana anakaa mwezi hata haijaisha ati nini, si utunulie sukari. Ai. Sukari inanileta kilo 5. Na msifikirie sisi wanaume tunakuwaga wajinga. We are very clever. Najua kama iko sukari kilo 5 na najua tunakunywaga strungi hapa, naonaga vile unapigaga chai unaweka kale ka kikombe kadogo. Wallahi tunajua kabisa. Najua nilinunuaga unga wa chapati 3 na kwa hii nyumba imepikwa chapati mara ngapi? Kumbe wewe moja ulipelekeaga mama. Siku hiyo naye mzee ametoka town amepata mfaulu, anaona kanyama kima leo na minji na nini. Si kuna ile unga ile ni ilibakiaga. Akikuja mama watoto, mimi najisikia leo kula chapo. Si, ile unga acha nilipeaga madhe. Unajua sasa ni mama yako ama ni mama yake. Lakini utakuta mwingine ule mwenye kusema atakupigia kelele. Sasa hiyo ndio utaanza kusema ananipimia chakula. Mwambie. Unaelewa? Mwambie akae akijua hiyo unga ilipeanwa. Sasa wamekuja na labda hata ile pesa yenye alikuwa ameshafanya shughuli nyingine akijua si unga ya chapati iko. Sasa nimebakisha hii 100 ya mafuta na makaa. Na amekuja na iko na tamaa ya chapati. Na unajua mwanaume akuja iko na tamaa ya kitu. Lazima apate. So kama hatapata itakuwa mane. Umenipata? Sasa ulikuwa unapeana ya nini? Unaona balaa inaanzia hapo. Umenipata? Sasa hiyo wewe ndio unataka kutoka kuoneshana vile ati yeye anakupimia chakula. Ukipeana kitu kutoka kwako, make sure kama ni ya bwana wako, kama ni yako, hakuna siku utasikia mume wako akikuuliza. Hata wengi wale mnafanya kazi. Tuzungumzeni majority. Iko siku mwanaume anakuuliza pesa yako unapelekaga wapi? Chache sana labda. Lakini yake atakuuliza. Hata kama amekupatia shilingi 500, anajua hiyo 500 kila siku ni 100 100, ni siku 5. Unaelewa? Unajua vile mnaishi na waume zenyu. Amekupatia shilingi 200, unajua ni hasla. Anajua hii 200 iko maziwa ya mtoto hapo, iko nini. Wewe umetoa 50 umeenda kulipa getate. Amekuja jioni unamwambia ati nini mtoto unajua kupata maziwa, utapiga hesabu ya hiyo 200. Si nilikupea 200? Na ulipika ugali na sukuma lunch. Ulitumia pesa ngapi? 70. Ehe. 100 ni sijui 50 nilinunua makaa. Hii 50 nyingine hutaki kutaja, unataka kusingizia. Mnajua. Unataka kusingizia sijui nini ilikuwa hakuna, sijui nini ilikuwa hakuna. Anajua tu hiyo umelipa getate. Mwambie umenipea 200 na unajua leo nilikuwa nadaiwa getate. Umenipata? Wacha kama atakwambia usilipe getate leo ama toa 50 hapo ulipe getate, atajua si kupeana 200, nilipeana 150. 50 imeenda kwa getate. Sasa sisi tunataka kujipangia budget na unasahau mwenye kuleta anakuaga na budget yake kwa kichwa. Hapo ndo huwa mnafeli. Alafu unaanza kusema huyu mwanaume ni mbaya, hata usijua atakagi nipatie mama yangu kitu. Hakuna mwanaume anachukia ukipatia mama yako kitu. Lakini mwambie kama ni yeye ameleta, sema. Tuko kwa hiyo stage. Another thing, Umekaa kwa nyumba mwaka moja, sasa wewe ndio umeanza kuwa na mdomo hata kumshinda. Mara ya kwanza mkioana ulikuwa unampelekeaga maji kwa bafu. Beta hata mkioana umzoeshe tu maji, jibebeage baba. Mimi hiyo ya kubeba maji hata kwetu sijui. Lakini ile mapenzi yako ya kwanza ulianza, sasa unajifanya vile unampenda, umempelekea maji kwa all of a sudden umekuja umewacha. Ukiulizwa, tafuta hata bibi mwingine akupelekeage maji, mimi nimechoka, kwa sababu ulimpata na kama kosa moja. Umenipata? Hata sisi kuna ile tunawazoeshaga. Mimi nimekuoa leo, umeingia kwangu, jua kwangu kuna sheria. Na ndio unaona wengi wetu, wewe ukiolewa, si umeolewa na mtu mwenye anakula mera. Si unajua huyu hata mkikuwa na yeye alikuwa anakula mera. Inakuwaje leo ndo ameingia kwa nyumba, yeye ni mera tu usiku mzima. Ukimpenda huku kwa unajua anakula mera usiku mzima. Huku kwa anajuaga anaenda kuona boli usiku mzima. Si ulikuwa unajua? So kabla mjaingia katika ndoa, anzeni kurekebisha hiyo kitu huko nyuma. Halo. Lakini mimi ujue, mimi ukinioa, mimi mambo ya mera. Unaelewa? Hata yeye ajue akiingia hapo, huyu bibi yangu, ajue kama atakuoa, kama mtaoana ama hamtaoana. Peaneni sheria zenyu huko. Usione tu kwa sababu Rajabu yuko na kapesa kidogo anapitana na roli. Sasa hiyo ewala kila kitu. Ewala kila kitu. Ukishaingia ndani ya nyumba ndio unataka kuanza kunipea masharti zako. Hata mimi sitakubaliana naye. Ulinikuta nikifanyaga hivyo. Umenipata? So, yani tunajaribu kukua muwazi. Usifanye kwa ajili ya pesa yake ama kwa ajili ya uzuri yake. Hata sisi wanaume unaweza kuwa msichana ni mrembo. Na unajua sisi wanaume, mwanaume atakupenda kwa vitu tatu, yani mara tatu. Wanaume sisi tunapenda mara tatu. Nafikiri last year tulizungumza. Kuna mwanaume tu atakupendea uzuri yako tu. Unaona kasichana ni karembo, kanaweza kuwa bibi yangu. Hajakupenda kwa ajili ya tabia yako ama kwa ajili ya dini yako ama kwa ajili ya nini. Yani ni urembo yako tu. Na mwingine kwa sababu tu hiyo urembo wako atakutaka tu kwa sababu ya hiyo urembo. Akishamalizana na wewe, umenipata? Kuna mwingine atakutaka kwa sababu ya maumbile. Mashallah huyu amebeba, mashallah huyu. Unaona? Akishamalizana na wewe, kuna mwingine atakupenda kwa sababu ya tabia yako. So angalia huyu mtu ananipendea nini kwanza, na haja yake ni nini kwangu. So katika hii period ya kutoka kwa ndoa mpaka tufike miaka 10, tuko na watoto watatu wanne wamesoma, wengine wako secondary, wengine wako wapi. Unajua hapo sasa hata mwanaume anakuwa hata kama ni nini ashatulia, mama hata kama ni nini ashatulia. Sasa focus yenu, bwana anatokaga kila saa ni secondary, sijui mtoto atafukuzwa. Unaona, na sasa tunakuaga na watoto wakubwa, kila akiingia kwa nyumba, baba unajua nimeambiwa kesho nisiende shule, hatujamaliza school fees. Sasa unajua hapo sasa hata ile time ya kugombana hamna. Sasa hiyo hata simu zinakuaga, lakini sasa hiyo hata ziangaliwa. Sasa hiyo hata unaweza ambiwa usipigie marafiki zako tuone kama tutapata school fees kesho. Sasa hiyo utaambiwa. Lakini sasa hii kwa period ya kwanza hiyo simu utakani kuonekana naye. Mnatakaga watu wafanye nini? Wakiingia kwa nyumba azime simu. Haiwezekani. This is technology na iko. Na ndo tunaenda nayo. So kubali hiyo ni yake. Kubali hiyo technology ni yake na wewe yako ni yako. But lazima ikuwe na mipaka na heshima. Sio bwana wako anakuuliza, si unipakulie chakula imeiva? Halo? Si unipakulie chakula imeiva? Si ungoje kidogo. Uko TikTok ama una chat ama nini? Unajua lazima tukue na nidhamu. Hata mimi si nikiingia kwa nyumba tu ni simu uniulize kitu hata siko. Unajua hata kama ni kazi naweza kuwa kweli nafanya kazi, lakini nikishaingia kwa nyumba yangu pia kidogo, lakini si simu yangu ikilia, halo, nani huyo? Hizo ndo zinaudhi, kwa sababu si mimi najua niko kwangu. Wacha nikwambie kitu moja. Ukiona mwanaume anafanya umalaya paka anaileta ndani ya nyumba, kwa hiyo nyumba kuna shida. Na hiyo shida haswa kubwa itakuwa ni wewe, kwa sababu ukiona anakuletea ashaanza kukuchoka. Na ukiona bwana wako anajificha huko nje anafanya, na hata umemkuta kabisa na anakwambia wallahi billahi huyu ni mfanyaji kazi mwenzangu, wachana na huyo mtu, kwa sababu bado anakuheshimu. Sisi wanaume tumeumbwa tofauti. An-nisaukum harthul lakum, nyinyi ni mashamba zetu. Iko mtu mwenye anakuwa na shamba moja? Iko mtu iko na shamba moja. Ai, mwenye iko na shamba moja tu ana uwezo kama sisi.
Hatuna uwezo tu, lakini tukipata sahi pesa tunaongeza shamba zingine hata tatu, hata eka. Hiyo ni hiyo, mkubali mkatae. Tumeambiwa nini katika Quran? Fankihu ma taba lakum minan nisai. Imeanzia ngapi? Hiyo ni Qurani. Mwenyezi Mungu ndo ametuumba. Kwa nini mwanamke akatolewa kwa mwanaume? Kwa nini Mwenyezi Mungu hakuumba mwanamke na mwanaume? Si aliumba Adam? Alafu kutoka kwa Adam ndo akatoa nani? Kwa nini hakuumba tu Adam hapa kando na Hawa hapa kando? Kwa sababu alijua kabisa hakutakalika. Kama nyinyi mlitolewa kwetu na ndo hivi. Je, mungekuwa tu ati mliumbwa hata nyinyi kivyenyu? Sisi kungekuwa na tabu, hata tungeishi, tungekuwa tunashikanaga mkono hapa kila saa. Lakini sasa akafanya mmoja dhaifu ili amweze kumusikiza huyu mwingine. Umenipata? So hii period ya mwaka moja mpaka 10 ndio iko na mtihani kubwa katika ndoa. Sasa ile wewe unaingia katika ndoa, hata mtoto wako ameolewa, mpe hii mawaidha. Sisi ambaye tumefikisha wasichana wa kuolewa na vijana wa kuoa. Wallahi mimi watoto wangu nawaambia, nawakalisha chini. Unaona? Hii period kama umeamua ni kuolewa, ujue hapa ni pagumu. Ni same tu na kuanza maisha. Huwezi tu, mtoto hawezi kuzaliwa leo tu na kesho atembee na akimbie na aende na aende na aende. Inawezekana? Kila kitu iko na mwanzo na lazima izoeleke. Kumbuka huyu mtu mmekutana naye amelelewa pale tofauti, umelelewa pale tofauti. Tabia zenyu ni tofauti. Leo mnakuja kuwekwa pahali moja mkae. Kumbuka huyu mtu mazingara yake ya kimaisha ilikuwa ni tofauti. Amekutana na mazingira mengine ya maisha. Mumekutanishwa na mapenzi, lakini hamjakutanishwa na tabia. Sasa hapa lazima mulete tabia zenyu zilingane. Lazima mulete mawazo yenyu ilingane. Lazima mulete mawazo yenyu ikuwe sawa. Lazima, yani, unaelewa? Mwanaume, sisi wanaume, saa ingine nyinyi wamama mnaonaga kama mnadharauliwa kwa sababu unakuta saa ingine mwanaume ame make decision na hakukwambia. Unajua? Inawaudhiki sana. Sasa hapo ndo unaanza kuona huyu ananichukuliaga aje. Lakini kumbe huyu mwanaume ashawahi kaa akaona wewe decision zako hazileti. Unaelewa? So ukiona anafanya kitu bila kukwambia, hebu jiulize. Unaelewa? Hatusemi sisi wanaume ni wazuri ama ndo tunakuaga perfect. Saa ingine hata nyinyi ndio ile msemo ya kizungu inasemaga kwa kila mwanaume mwenye kuendelea kulikuwa na mwanamke. Sio? Tuiseme na kizungu hapa? Tuiseme na kizungu labda mtaelewa. For every successful man there is a, unaelewa? Hiyo iliwekwa kwa nini? Kwa sababu yule mwanamke alimuinua huyu. Alikuja, alimfulia nguo, alimpea chakula, alimtuliza roho yake. Unaelewa? Alimuamsha asubuhi, akampikia chai, nini, akamuunga mkono, amekuja ametoka kazini amechoka, akamtuliza. Wallahi mimi nilikuwa na rafiki yangu moja, tulikuwa tunatoka kazini, tunapitia kwangu. Siwezi kuambia ni nani. Tunapitia kwangu kwa sababu namjua nyinyi wote. Tutakaa kwangu mpaka saa 5 ya usiku. Bibi yangu ndo atapika, tukule. Tena ananunua nyama town. Yeye ndo ananunua. Sio mimi. Tunakuja kwangu, anatoa nyama. Mama Saidi, pika hii chakula. Nataka nyama fry na nini. Anapika, tunakula, tutakaa mpaka saa 4 saa 5. Aya, nitoe nipeleke kwangu. Ndio natoka namshindikiza, namfikisha kwake. Ananiambia usiende, ngoja kidogo. Mimi sasa nasikia mausingizi na tamani nini, naona ni dhiki, lakini alikuja kuniambia baadaye kwa nini anafanyaga hivyo. Ananiambia nikifika kwangu tu maneno yote ya ploti ile ilifanyika hapa nitaanza kuambiwa. Sijamalizana na hiyo ya ploti kwa sababu alimuoa mama yake akiwa na watoto, bibi yake alifariki. Ataanza kushtakiwa hao watoto wake mpaka mwenye aliambiwa aoge akakunja uso. Imagine mimi nawaambia aende bafu ananikunjia uso hivi. Hao watoto wanipendi. Akimalizana na hiyo anaanza mashtaka yake. Akimalizana na hiyo anaanza mashtaka, sijui mama, kuna mama fulani alibishania ndoo kwa mfereji, huo mama sasa huyu bwana amechoka, ametoka kazini. Wachana na yeye apumzike. Umenipata? Sasa huyu kumwacha huyu mwanamke ilikuwa ni kitu kubwa? Si ilikuwa ni kitu kidogo?
Ndio unaona wanaume wengine wanatokaga wanaenda, anakuachia paka manguo na kila kitu, anatoka kama vile alienda kazini. So lazima tukue na subra na tukue na uvumilivu na tukue wa kuwaelewa wenzetu. Wakati umeolewa, mumeanza maisha, wewe mpe moyo huyu. Ukiona tu anataka kulemewa, usimpe ugumu, usimpe uzito. Sasa hiyo usikuwa unataka kila kitu. Iko hata vitu vingine mwambie, mi hata TV, wachana na TV, wacha tulee watoto. Mwenyezi Mungu ataleta tu hiyo TV. Wallahi, Mwenyezi Mungu ataleta hiyo TV. Hatukatai, kuna zenye haziwaka, kuna ingine imekataana tu. Na ndio hapa tunasemaga kama mtu angejua yani huyu mume hawangekaa na yeye ama hawatakaa na yeye, ungeolewa na yeye. Si ndio? Hiyo ni siri ya Mwenyezi Mungu, ndio huwa anajua. But tujaribuni, kwa sababu ndoa ni kitu kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Ndio unaona tunakalishagwa msikitini, imama anakaa hapo, tunafungishwa ndoa. Wakati ndoa inafungwa, imama anafunga ndoa, unaambiwa hapo ukiomba dua inakuwa makbul. Mbingu iko wazi. Hiyo ni kitu ya kuchezea. Wakati talaka inatoka, arshi ya Mwenyezi Mungu inatetemeka. Unaambiwa talaka ni halali ambaye kwamba Mwenyezi Mungu anaichukia. Kwa nini? Kwa nini talaka ikafanywa ikuwe tatu? Ya kwanza ati ni warning. Kwa nini? Kwa nini tu si tumekosana tuachane, kila mtu aende zake? No. Kwa sababu Mwenyezi Mungu pia anataka sana muishi pamoja. Lakini kama hamtakuwa na hiyo uvumilivu, mjue mtakwenda kuulizwa juu ya ndoa zenyu. Hii mtakwenda kuulizwa. Hapa katika hii period ndio mimi nazungumzia. Mkishatoka kwa miaka 5 mpaka 10 sasa mshaelewana. Sasa hata ile mkosano zimepungua, sasa vita hapa ni ya watoto, sasa ni watoto wanatukanagwa si bwana. Hapo sasa mshazoeana, sasa ni watoto. Muangalie usijue hata ni mtoaga wapi. Huyo mtoto ujue ni wewe unatukanwa. Lakini sasa na wewe naye unajua unawachana naye. Si mtoto anakuaga anaulizwa umetolewa wapi, si babake ndio ule pale. Kwani ulimtoa wapi? Si ulimtoa kwa huyo babake hapo. Ni huyu baba sijui hata nilimtoaga wapi nikakuja kwa hii nyumba. Lakini sasa haambiwi direct kwa sababu huyu mtoto ndo amekosea, mnatukananishwa nyinyi wote. Hivyo ndio inakuaga, ama ni urongo? Unajifanya unatukana mtoto kumbe unatukana mpaka ukoo yao yote. Sijui hata niliolewaga huku ya nini. Hao watoto wanasumbua. Sasa mtoto kukusumbua na ni wako, uliolewagwa huku inatokea wapi? Unaona? Sasa hapo inakuaga at least hiyo sasa hiyo fujo inakuaga sasa imeanza kuisha, sasa inakuwa unaona? Sasa hapo mnaelekea miaka 7, 8, 9. Mkishafika 10, 11, 12 watoto wamekuwa wakubwa. Hapo ndio mnasikiaga sasa mpaka mnafanana. Mpaka inakuaga sasa mtu anaitwa mtu wa fulani. Rajabu, Rajabu wa Tuma. Unaona? Tuma wa Rajabu. Yaani hivyo hata kwa maharusi mtakualika, alikeni Tuma wa Rajabu. Sasa hiyo anaitwa kwa ni Tuma wangu. Lakini hapa mbele hiyo jina ikuage. So tunatakana kuwa na uvumilivu kwa hii miaka 10. Ndio nikawauliza ni nini huwa inawatoa. Lakini unakuta vitu zenye zinawatoa zote hizo mmetaja hapa. Mingi inakuwa ni misunderstanding kwenyu. Hebu ngoja nisimamishe. Wewe ulisema time yako. Nataka utuambie hii time yako ni gani wewe unataka? Ni time aina gani yani? Sema tu, usiogope.
Yaani mtu hana masaa yangu.
Hiyo masaa ni gani?
Masaa yangu.
Masaa ya nini?
Nielewe hivi masaa yangu ni aje? Kama tumeoana ndio tunastahili kupendana. Ukiwa saa ingine hata kuna kitu ya nataka kukuambia kitu yenye inatuhusu kuhusu watoto wetu, kuhusu maisha yetu. Haukui karibu nikwambie kuna kitu fulani na fulani, kuna kitu fulani na unaona kitu kama hiyo pia inaharibu tu hiyo ndoa kabisa kabisa kabisa.
Ndio nikauliza hapa mara ya kwanza.
Na kwa kitanda pia saa ile mimi nakutaka ndio saa zenye haunitaki.
Hiyo imesema mara mbili saa unanitaka. Unajua dini inafundisha mpaka kitandani. Uislamu haijawacha kitu yoyote. Unaelewa? Sasa ndio nikauliza swali hii. Nishakuja hapa, ushaniletea shida 199. Mimi mwenyewe huko nje nimetoka na mashida zangu 99. Umekuja umeniongezea yako.
Unatarajia kwa kitanda hiyo ni kutake? Hata saa ingine inaweza kuwa kweli la kutaka, lakini hata hiyo nguvu sina. Unajua sisi wanaume tumeumbwa tofauti, sisi si kama nyinyi. Wewe mwanamke unaweza yani ndaiwekaje? Unaweza kuni release hata kama utaki. Ushaona, yani bwana wako anakutaka na utaki ujisikii, lakini kwa sababu utaki aanze kusema sijui ananinyimaga, sijui anafanyaga. Haya, utamwekea tu hapo, haya, jifanyie shughuli yako, ukimalizana na mimi uniache nilale. Lakini sisi si hivyo. Unaelewa? Sisi wanaume si hivyo. Sisi yetu paka itoke hapa kwa akili. Nafikiri mnaelewa, mnajua ile kitu yenye nazungumza. Lazima tutoke kwa akili. Na lazima tuanzie mbali. Unaona? Na wewe mwanamke, wacha nikwambie kitu moja. Wewe ndio utasababisha mimi nikutake ama nisikutake. Wewe ndio utanisababisha mimi nikuwe na hiyo hamu ama nisikuwe naye. Kwa mfano, unasikia kweli kabisa leo mimi nataka mume wangu. Leo najisikia kabisa. Tunajua kuna hiyo wakati ufika, wakati umemaliza period, kuna wakati mwanamke mimba ni mayai ile. So inakupa joto. Tunafundishwa zote katika dini. So unajisikia kabisa, unajisikia kushika mimba leo, sawa. Lakini bwana yako, utamfanyaje bwana yako ili na yeye afurahie? Mimi nimeingia kwa hiyo nyumba, vile nilikuacha asubuhi ile nguo ndio iko naye mpaka saa hii jioni. Seriously. Nimeingia kwa hiyo nyumba, mavi ya mtoto sijui iko pale, sahani sijui iko pale haijatolewa, kitanda niliwacha asubuhi haijatandikwa. Unajua? Sijui mnanielewa? Nini sijui yani katoto kingine kanacheza pale akana suruali, sijui mwingine wamemwagiliana chakula pale. Unajua? Alafu unanitaka na hii mauchafu yote. Wewe mwenyewe hata hujaoga kuanzia asubuhi ati ulikuwa sijui unang'ang'ana, umevaa nini dira ya jana, maziwa imemwagikia dira. Kuwa msafi. Kuna mavazi ya tunajua. Hapa sisi wote ni watu wazima, kuna mtoto. Kuna mavazi, kuna namna ya kumhandle mume wako wakati, unaelewa? Usitake tu ati mtu akuja kufurahie na wewe una furaha. Lazima wewe kwanza ukuwe happy. Hata yeye akiingia anaanza kujiuliza, na huku leo nataka kuuliwa ama huyo yuko na nia gani na mimi? You see? Lakini sasa wewe unataka tu ati mtu yuko na mawazo zake amekasirika huko ati nakutaka unitaki. Ukipanda kwa hiyo kitanda mimi nageuka pande nyingine. Kesho asubuhi mimi naenda kazini. So lazima tu learn hizo mawaidha. Kama mnataka mawaidha hiyo iko. Unaelewa? Kwa sababu yeye akikutaka huwa anafanyaje? Wanaume wengi akikutaka huwa anafanya, si atakubembeleza? Urongo ukweli? Hakuna mtu hapa utaniambia ati bwana yake aliwahi ingia na kadira, amenunua dira, wacha hata dira, hata ile amenunua kachupi, amekuja naye anambia mama watoto nimekuletea. Hai happenigi. Mnasemaga mnunuliwagu, hai happenigi. Hakuna mtu bwana yake anamleteaga zawadi. Hakuna siku ukiingia ukiitisha pesa yake tate unaona anatoa mbio mbio. Si anakubembeleza. Ndio anajua akikupea hiyo pesa yake tate na yeye ikifika time yake hutakuwa na kitu ya kukata. Lakini sasa wewe unataka na wewe unataka maudhi. Wewe mwenyewe si msafi. Usafi kwa Uislamu inatuvutia sana. You have to be sexy. Wacha tutumie kizungu inakuwa na heshima kidogo. You have to be sexy mbele ya mume wako. Wewe ni halali yake. Ni halali. Tena ukimnyima unapata dhambi, mpaka kitanda inawalani, mpaka wanyama huko nje wanawalani ukimnyima. So you have to be sexy. Sasa ndo tunakuja hapo. Sasa unajua ndo tunasema hapa. Sisi tumeumbwa tofauti. Wewe ndo utaniingiza kwa hiyo mood. Hiyo ni siku yenye wewe unataka. Yeye akitaka wewe utake, hiyo ni shauri yako. Yeye atajimalizia ajilalie. Lakini wewe ukitaka paka yeye atake. Si unaona hapa tuko na vice versa. Mimi nikitaka hata kama wewe utaki, bora tu nishavua, hiyo ni shauri ya. Unaelewa? Hata kama nitalalamikaga tu lakini nitamaliza haja yangu. Na mimi nikishamaliza haja yangu sio story imeisha. Lakini wewe paka umalize. Unataka na ndo paka umalize. Si paka hata wewe kuna njia utumie.
Unaona? Lakini sasa kama tunataka kukosania vitu dogo dogo, mimi hakutaka wewe unashinda kwa simu. Kuna njia ya kutoa nyoka pangoni. So tumieni hizo njia, si mpaka tuweke kila kitu parawanja. Tumieni njia za kutoa nyoka pangoni. Kama hamjui fundishaneni. Unaelewa? Iko swali haya ingine? Nani alikuwa amesema?
Wacha nikurudishe turudi nyuma. Umesema huyu mtu akawa anakulaga kwako anaenda kwake, si ndio? Eh? Hata kama mke wako umesema watu wapendane kwa nini? Kwa uzuri na ubaya. Sasa zile amekula kwako nyama, amekuja kwangu, hata kama nina maneno mingi, hajalipa mpaka hiyo pesa ya chakula. Wewe atakuwa rafiki Uko na hakika?
Pesa ilikuwa inapeanwa vizuri kabisa. Tena vizuri, sinakwambia rafiki yangu. Namjua vizuri kabisa.
Kwa nini hakuchukua jukumu kukwambia wewe twende tukakaisha huko maneno?
Kuna wenye hawarekebishiki. Kwanza wewe utaulizwa wewe ni nani? Unaingilia kwangu.
Inabidi uchukue ni rafiki ya hiyo nyumba.
Sasa hata mimi nafika kwa mlango, hebu tafadhali wachana na mimi, sitaki kutukanwa. Mnajijua. Kuna saa hata heshima hamuna. Tena hata unaweza onesha paka rafiki ya bwana yako. Wallahi mimi siwadanganyi. Nishaingia kwa nyumba, sisemi hata rafiki yangu, my brother, tuseme ni ndugu. Ushaona undugu, urafiki undugu. Lakini ule bibi alitupakulia paka bwana yake akanotice, akaniangalia tu hivi. Unaona? Wewe unachukulia sijui ati rafiki ya bwana yako ndo anapoteza bwana yako. Hakunaga mtu anapoteza mtu. Kama bwana yako yuko na tabia mbaya, yuko na tabia mbaya tu. Mimi siwezi kuwa nampoteza. Mimi siwezi kumchukua nikamtoe nguo nimpeleke lodge. Unaelewa? Hapana ekelea mtu. Kuna watu wamezaliwa tu na undugu, urafiki undugu. Yaani ni rafiki lakini kwa mfano mimi na Mudu. Ilikuwa mtu akiona Mudu ameona Rajabu. Si ni kweli? Vile tu siku hizi nimekuwa siko kazini, lakini hata mimi nikionekana huko, hata mtu ataniita. Mudu iko wapi? Unanipata? So kuna hiyo urafiki undugu inakuaga baina ya watu. So, lakini wewe kwa sababu umekosana na bwana yako, sasa hiyo upuzi yako unataka kuleta paka. Unajua nyinyi mnaangalia tu zetu, lakini hata nyinyi mnakuaga na hila tena mbaya kabisa. Inna kaida kunna adhima. Inna kaida shaitana dhaifa. Yenyu inashinda paka ya shetani. Kwa sababu mimi nimeingia na pengine ule bwana amenichukua mimi nikuwe kinga kwa sababu hiyo nyumba ikaliki. Walai, sasa kwa sababu na yeye pengine anataka kwenda kwake, anaona nikienda na Rajabu pengine atatulia. Sasa hiyo kwanza unaanza kwa kupakua. Unaona? Hata maji utaoshesha mume wako, lakini kwa Rajabu utamsukumia hapo. Unaona? Yani tujaribuni kurekebisha mwenendo wetu kama yani tunazungumza ili tujaribu kuokoa ndoa zetu na ndoa za watoto wetu, si ni kweli? Kwa sababu gani? Kama unajua kabisa, na ndo tukasema juzi, nyinyi wa mama mnachangia sana kwa ndoa kuvunjika. Kwa nini? Badala umchukue mtoto wako umpe mawaidha na umwambie baba, mama, hata mimi kwa baba yako tumewalea hivi, nimevumilia. Mpe hata urongo, mwambie sisi tulikuwa tunakaaga hata siku tatu hatujakula. Kwa sababu unataka kuokoa ndoa yake. Kwani ni nani anafurahia mtoto wake anaolewa hapa leo, kesho anawachwa, anaenda anaolewa huko? Iko mtu anafurahia hiyo? Sisi zote tunatakiaga watoto wetu mazuri. Si ni kweli? So tunajaribu kuwapa mawaidha. Ndio kuna ile haiwork. Kwa sababu ukiona ndoa mumeoana mwaka ya kwanza tu mshaanza kesi. Tena ni kesi tatu kwa mwaka moja. Hapo unaanza kuangalia, unaanza kuona hapa hii meli sijui kama itasonga. Mwaka ya pili mpaka msichana wako hata asharudi nyumbani na katoto kadogo, ndo ka kwanza ka first born, na ashafukuzwa, ashatoka nyumbani. Hapo anza tu kujijazia hapa misioni. Ingawaje kuna ingine inafika labda ni katika ile period ya hiyo ya kunini. Hiyo ni simu yako. Katika hiyo period ya kuvumiliana na nini, lakini jaribu kuwapa moyo. Hata mimi siwezi kubali kuona mtoto wangu anateswa pahali ama anatesa mtoto wa mtu. Ni kijana wangu ameoa, lakini naona huyu msichana kabisa anapata dhiki. Wallahi nitamwambia muache. Wachana na mtoto wa watu, wacha aende akatafute pahali atapata stara nyingine mzuri. Lakini kama naona ni ujana na ni usichana, ni bado ni wadogo wanastahili kurekebishwa, wallahi mimi niko tayari hata kuchukua ule msichana. Si ni kijana wangu amemuoa, mama kuja kaa hapa. Ni deal na kijana wangu. Lakini wewe utajua kabisa kijana wako ni mbaya, lakini ndio utasimama, hakuna, mimi kijana wangu ni mzuri sana. Sasa mlikuwa mnaoana, unaoanisha ya nini? Na kama unajua mtakuja kuwaachanisha. Haikuwa na maana yoyote.
Jaribu kuokoa ile ndoa, kwa sababu ndoa ni nusu ya dini. Sasa ukishavunja hiyo ndoa umevunja nini? Si umevunja nusu ya dini? Mwenyezi Mungu atafurahi na wewe? Kama talaka ikitoka, ardhi ya Mwenyezi Mungu inatetemeka. Atafurahi na wewe ukivunja ile ndoa ya mtoto wako? Hatafurahi na. Ama ndoa yako unaivunja kwa sababu ya upuzi. Lazima tukue na hiyo mipaka ya kujua period. Tukishatoka kwa period hii ya mwaka moja, hizo mamsukosuko hizo, ile vitu ulikuwa ukidanganywa huko, ile my I love you zenye mlikuwa mnaambianaga huko katika stage ya kwanza, ndio mtakana mzilete hapa. Sasa mmeingia katika ndoa, I can't live without you, hiyo sasa ndio muilete hapa. Lakini sasa nyinyi hiyo I can't live without you mnaiwachaga huko, mnakuja hapa sasa I can live with. Unaelewa? Mimi hata sijui nilikuoa ya nini. Na mumeoana jana na unaanza kuulizana sijui nilikuoa ya nini. Mimi sijui, hata mimi sikukuwa nataka, nililazimishwa. Ulilazimishwa na nani? Na ulikuwa unatoroka kwenyu unakuja huku kwa huyu mtu. So hiyo period ikipita mpaka miaka 10, kuanzia 10, 11 kuelekea mpaka 30, mkosano ya hapo inakuwaga ni kawaida. Hata watoto wanazoeanaga, mnakosanaga, watoto wanafanyiana. Yaani hao tushawazoea. Lakini hakuna mwenye anaendaga. Unaelewa? Na watoto kwa sababu ni watoto wengi hawawezi kuwakalisha chini ama kuwaambia, lakini utakuta watoto wa siku hizi wana baba hata wewe naye sasa hivi makelele yako imezidi. Unaona? Mama hata wewe naye siku hizi makelele. Mimi hata wengine alhamdulillah hii elimu inanileteaga mengi. Saa nyingine hata nasimamishaga huko nje na unaelewa? Mtu ananiambia kitu naanza kucheka. But tunajaribu kuangalia kurekebisha kutoka hapo. Yaani kaa ukijua kama umeanza ndoa uko katika period gani, uko katika nini gani, kiwango gani. Kama uko katika kiwango ya uvumilivu, na hiyo ndo kiwango sisi wote tunakuaga. Mimi nishapita hapo. Sasa hivi mimi naelekea 30 years. Mimi niko huko kwa kufanana. Muonage mimi nafanana na Tuma? Muonage hapa tunafanana? Si tuko huko kwa kufanana sasa. Sisi siku hizi hata natukanaga nacheka. Hata naambiwa kitu nacheka. Yaani unaona sasa hata naenda wapi? Niache hawa watoto watu wazima niende wapi? Unaona? So tunaomba Mwenyezi Mungu sisi wote tukue hapo, tufike huko. Unaelewa? Lakini tukue na uvumilivu ya hali ya juu katika ndoa. Ukiingia katika ndoa, jua hapa ni subra. Subra ya hali ya juu sana. Usiangalie tu makosa ya mwenzako, angalia hata yako. Inaweza kuwa hata wewe ndo mbaya zaidi, lakini wewe kwa sababu kesi mingi hata tunafanyaga hapa, hata na imam tushafanya makesi. Kesi mingi unakutaga mwenye kuja kustaki ndo mbaya kabisa. Huyu akikuja sasa amestakiwa, huyu akikuja sasa mwenye kustakiwa sasa ndo anakuja akianza kuzungumza, unaona ule anaanza kulia. Unalia nini na wewe ndo ulileta kesi hapa, kumbe wewe ndo mbaya. Umenipata? Tumefahamiana kutoka hapo? Period tumesema ni ngapi? Eh? Ndoa iko na nguzo ngapi? Ya kwanza? Eh? Ya kwanza? Hamjashika? Mapenzi, love. Ya pili? Trust. Ya tatu? Trust ndo kuaminiana. Ya tatu? Uvumilivu. Yaani love, trust and patience. Very good. Lazima hizi vitu tatu ziambatane katika ndoa. Lazima tukuwe na uvumilivu, lazima tupendane. Usiniambie mwenzako ati mimi nimechoka na wewe. Ukisema tu umechoka, ile love imeanza kufanya nini? Kushuka. Na love ikishuka, trust inaanza kurudi. Trust ikianza kurudi chini, uvumilivu unafanya nini? Ndio unaona mtu anabeba bagi yake anafanya nini? Umenipata? But hatutaki ifike hapo. So tukishakuwa na hizi tatu za kuleta nguvu kwa hizi, ni ujue mko katika period gani. Kama mko katika period ya I love you, mumeshatoka huko, sasa mko katika period ya action hapa. Zile ma I love you zote zizoeni huko, mzilete wapi? Unaona? Mpe mwenzako moyo, mpe mwenzako nguvu, mpe mvumilie, mpe mapenzi, mpe nini, Furaha. Tunaambiwa tunaoa ili tupate mawadda. Mawadda kwa Kiswahili, mawadda ni mapenzi ama ni ile ya ndani. Unaelewa? Utulivu. Mwanaume anatakana akiingia kwake apate utulivu. Iko maua yake hapo ya rose juu ya meza. Maua yake ni wewe, si ati uende ukanunue rose huko wewe. So akisikia ile rose yake inanuka, anasikia raha. Umenipata? Wewe ndo rose yake. So akiingia kwa hiyo nyumba anasikia harufu ya udi, anakuta kadira, amevaliwa kadira ile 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 ile, unakuta kama ni chakula imepikwa, kama unajua mume wako anapenda chai, umempikia chai. Unaelewa? Hata kama hajatoa hiyo pesa, si hata wewe umeuza sukuma huko, si umpikie chai si mume wako. Isikuwe tu ile yako ni yetu, yangu ni yangu. Wacha ikue kwanza maisha ya sasa hii, walai wacheni niwaambie ukweli. Hakuna cha maisha yako ni yangu, yako sijui yetu ni yangu, sijui hakuna hiyo. Saa hii ni tufanye. Na tena ukiingia katika nyumba jaribu kujishughulisha. Hakuna saa hii mwanaume anataka mtu nipe. Haki ya Mungu utawachwa haraka sana. Jitume. Hata yeye akiwa huko nje usijitume kwa njia ya haramu. Kwa sababu unauliza mtu nataka nitoe wapi, niende ni kazini ya ujue kuwa na lugha ya kuongea. Mwambie mume wako, hii shilingi 1000 3000 umepata leo. Siwacha niweke kanini ya sukuma hapa nje, hata mimi nitafute. Unaelewa? Si nini mimi nilikuwa naona kama tunaweza uza makaa. Yaani aone atakufungulia wallahi, kwa sababu anajua unamsaidia. Na akikuja nyumbani usimuulize ulitoa wapi. Kwa sababu wacheni niwaambie, hakuna kitu muoga kama mwanaume hajatoa pesa kwake. Wallahi unaogopa hata kuingia kwa hiyo nyumba. Labda wachache tu wale hawana haya. Hata mimi wakati nilikuwa sina, wallahi sijatoa. Nashindwa hiyo nyumba nitaingia kwenda ndaanza kusema aje sasa. Iko watoto wawili kwa hiyo nyumba. Yaani unajua hata unaingia yeye ndo anatakana akuulize umekula. Hata akikuuliza umekula unamwangalia design, kuna kitu ya kula? Walai unakuwa surprise. Unaona? Hata unaona kweli kuna mtu anakujali. Au unamuuliza haya ulipika eh? Ni babangu ama mamangu ama vile utadanganywa hapo nje, ama nilikuwa na kamia kangu nimejifichia nikaona acha nipike. Unajua anakuonesha kuwa hata kama huna ninaweza. Unajua si mwingia hapo unaona kabisa huyu mtu yuko na njaa. Unajua tunaangaliaga njaa hapa, mdomo kabisa imeparara. Akikuuliza, unajua mtu auliza kama umepika ile chai ya asubuhi ilibakia. Sasa hiyo ndo ilikuwa nikupee wewe ama nipee watoto. Sasa kabisa unasikia huyu ni chai anauliza na ni saa 8. Hiyo ni chai inaulizwa kweli? Si anakuuliza kama kuna chochote, ingawaje anajua hakuacha. Lakini anajaribu kuuliza ile kwa hikma, ati umwambie kuna kaugali ama nilikuwa kwa madhe nikabeba hii chakula. Hiyo umwambie. Sasa hapa ndo mwanaume anaanza kuona, yani sasa ile mimi sina, huwezi enda kwenyu uchukue, lakini mimi nikileta tu lazima ukimbize kwenyu. Lazima tukue vice, tukue hivyo. Leo hata itoke kwenyu ikuje huku, leo, kesho pia huku ikikosekana ikuje huku. Unaelewa? So tujaribuni kuchunga hii period. Tuwape nguvu na sisi pia tupewe nguvu. Kwa sababu haiendi pande moja tu, ati wewe tu ndio unipeage nguvu na mimi siwezi kukupa nguvu. Lakini sasa wewe ndio uko kwa nyumba. Unatakana kunivumilia mimi zaidi kwa sababu mimi ndo nakutana na mengi huko. Unaelewa? Hebu angalia ile nyumba bibi na bwana wanafanya kazi. Mkosano hiyo nyumba inakuwaga nini? Tuongeeni ukweli tu. Mkosano hiyo nyumba inakuwaga nini? Eh? Inakuwa ni pesa tu. Hapo ikuwagi mapenzi, time yangu. Eh? Mkosano ya hiyo nyumba inakuwaga ni attention. Utasikia tu bwana analalamikaga, wewe siku hizi huna kazi yangu. Kwa sababu bibi anakuja amechoka, bwana amekuja amechoka. Hata hizo simu zote mnaziwekaga pahali moja. Hata saa ingine unaweza amuka na bibi yako uende naye kazini. Unaona, hakuna hata hiyo time ya simu. Uko na pesa yako, niko na pesa yangu. Hakuna hapa sijui nipe pesa ya mkate. Ni mtoto mama nakula nini? Inatolewa kwa kibeti inapeanwa. Unanielewa? Wewe ukikuja na yako umepeana ya ration kama ni 10,000 ama 20, umemalizana na hiyo mambo. Hamuulizani mambo ya nini? Hapa ni time tu sasa, hiyo ya matama hiyo ya time yake. Sasa hapo ni time tu. Unanipata? So sisi kwa sababu sisi si wa hiyo, Sisi yetu inahitaji mambo mingi ndio tuisimamishe. Yetu inataka nguzo mingi. Ya wale wengine inahitaji nguzo nne tu na nyumba isimame, lakini yetu inataka nguzo mingi, uvumilivu, subra, muelewe, hana leo we msaidie, yaani inataka mingi. Sawa? Kuna swali lingine? Ama mshachoka? Ni saa ngapi? Saa 6:30. Malizia.